Watu mko Kenya wa baba, vijana, makazini zetu, masemeji, mango, mapuro, maguka, maancestor. Mnaona sababu yenye mkituuliza, ebu nipe connection ya kukuja. Hatuwapei, si ati hatutaki kuwapea. Hatuchui ni, yani hatuchui tunaweza kuconnect na agent gani mzuri. Sijui kama mumeona hawa vijana. Walipepwa, mwingine alitoa 300,000, mwingine akatoa 210, mwingine akatoa 200. Hiyo ni commissioner. Imagine mtu uliuza nduthi yako, mtu uliuza kashamba kako, mtu uliuza sijui ni bibi na watoto, ukawaeka haya mahali, mtu akahaya anatumia tu, ukitafuta ile pesa ndio ulipe ndio warudi. Unakuja kutupu hapa sasa. Unaanza kuteseka, design yao vijana wanateseka. Please, before uanze connection kutoka Kenya kukuza, huyu agent mwenye umepewa mchunguze ameleta wangapi na alianza kuleta lini. Na asikulete direct, make sure umejua ofisi yenye anakutoa na kuleta. Like hata niliona mahali kitu imepostiwa, kila mtu anasema huyu alianza kitambo, huyu alianza kitambo. Meaning nyinyi hamku take time kuchunguza about this thing. Nyinyi mliona tu hii tu nitaenda, nitaenda. Hata mtu akikuitisha 40K mchunguze. Post somewhere uone uzuri wake ama ubaya wake ndiye akulete. Watu wanakula vile wanataka. So mabrother zetu, masemeji, mango, sijui marelative, ma whatever and whatever and whatever, eh? Si ati ni sisi hatutaki kuwapea connection. Tunaogopa uende ikawa tumekupea muongo, akaramba uto tu pesa, ukuje kusema mlishikana na yeye nikauza kashamba kangu. That's why tunakaa tu, hatutaki mambo mingi. Si ati hatutaki mkuje, tunataka mkuje tukijua huyu agent ni wa ukweli, lakini tutamjuaje? Tutamjuaje? Unajua unapata agent umeposti mahali, alafu watu wanasema huyu ndiye alinileta, huyu ndiye alinileta, kumbe ni kikosi yake yenye wanakula nayo. Wewe ndio upeane ushuhuda pale, sikiingia tutagawanya. Sasa wewe unapata comment 10, ni sawa wale watu wanasema ni mzuri, ni mlegit, ni mlegit, ni mlegit, ni mlegit. Wewe usipokuwa na akili useme huyu mwenye amecomment huyu agent ni legit, uingie kwa profile yake uone hiyo account yenye anaongelea ni ya lini. Mtu anatengeneza account sahi sahi, anakuja ana post ni legit. Huyo mtu ako Kenya anatafuna muguka vibaya sana halali. Anaitisha tools za muguka hapo, lakini anakuambia ni legit, alileta kadhali. Kadhali wapi? Na anakonga muguka kwenye hako.
Yaani sielewi kijana mwenye akili zake zote, unaamka wewe na mama yako mnanunua data za 10 bob za Airtel. Mnaamua tu kupanda kwa miti mkitafuta network, mkitafuta msichana wa wenyewe wenye ako huku, huyo mnaita bibi yenyu, bibi yako mwenye anang'ang'ana hapa, mnamtafuta kwa mitandao yote, mko Imo, mko ma WhatsApp, mko sijui wapi, mpaka mnakuja kukuta kwenye yako kwa grupu yake ya WhatsApp. Mnakuja kuanza kumwaga ujinga hapo. Kijana na mama yake wanaamuka wananunua tu data saa 10 tu, wanaanza kusurura tu kutafuta msichana wa wenyewe mwenye anapitia magumu hapa penye tunapitia, na nyinyi mnamletea zida zenyu kumtafuta, na si kitu ya muhimu mnamwambia ati mama, kama wewe mama ana akili kweli. Mama, zile nyakati mlikuwa mnanunua mapati, mnachenga, mnasema ni bwana amechenga, simepitwa. Tukubaliane. Hakuja kutuambia kwa grupu mama mzima ati hata mimi nilikuwa na pepa mzee wangu, tunaenda tunanunua mapati, watu wanafikiria ni yeye amenunua. Hizo nyakati mami ziliisha, hatukatai. Hizo nyakati ziliisha. Kumbuka hizo nyakati amko mnanunua mafuta ya mboga. Mlikuwa mnaenda kwa jirani mahali ng'ombe ilichinjwa, mnaleta hiyo egetinya. Tena mnaenda mnachukua egetinya, egetinya, egetinya. Hamkuwa mnanunua unga. Kulikuwa na mashamba ya kulima. Tunakubaliana? Hizo nyakati si hizi tuko mami, hizi ni zingine. Hizi ni nyakati tunasaidiana. Yaani uweke kijana wako titi, unamwambia ati vijana ni wa kuheshimiwa. Yes, tunawaheshimu, hatukatai, lakini shida huu msichana iko wapi? Ati atume pesa bwanake ndiye atumie watoto kwao. We mwanamke, we mama ya kijana, ungekuwa na akili, we ndiye ungekuwa nao watoto. But ukiona hao watoto wakikuangalia msichana, wewe na kijana wako akili mliweka sijui ni wapi. Sitaki kuwatusi vibaya.
Kwa naheshimu watu wakubwa, lakini mumekosea. Yaani jana tuache upendo. Upendo tuweke kando kidogo. Tukuje kitu tunaita kuheshimu mtu. Mtu amekuzalia anaitwa mama ya watoto wako. Unafaa kumheshimu. Kukuja kusema ati naomba ukufia hapo, nipaki nikilea watoto. Unapaki ukilea watoto wagani napata wako kwao, si wewe uko na wao, si wewe na mama yao na mama yako mko na wao. Nakuja kutuambia uchinga, mnafanya demu mwingine analia usiku wote mchana yote. Mnamtafuta na dada za 10 bob, mnapanda kwa miti mkitafuta network. Pati yenu mmenipata nikiwa peace. Mimi ningewatawaniza vibaya sana, ujinga sipendi. Yaani kwanza amewapea link ya group mkaingia. Mkuje na ujinga zenyu hapo. Ati wanaume ni wa kuheshimiwa. We know na tunawapenda na tunawaheshimu. Lakini mwanaume yako na akili, so long as bibi yake ako hapa na anasupport watoto. Hafai kuongea ujinga, anafaa kutulia. Tumekuja na mama yenu. Yaani hizo pesa mnataka huyu demu atume, sifike kwa huyu kijana wako wewe mama. Ndio huyu kijana atumie watoto. Mahali wako. Anaenda kusipika stamp gani hiyo? Anaenda kusitemea mate gani? Hiyo mate ya kutemea, mtemeane hapo. Kwa mama mahali imefika ni ati mfunze wa vijana wenyu tabia. Walai. Funza vijana tabia. Unaweka mtoto ati hizo nyakati zako unakuja kutuambia hapa ati nyinyi watoto wacheni niwaambie. Nani alikufunza kutuma voice umbwa ya mwanamke wewe? Watoto wengine, Sitaki kukasirika by the way.